Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu mpendwa, Mungu anakupenda sana, anatamani kukupatia ujumbe huu katika wakati huu mwingine tena. Na ninatamani ni share na wewe jambo dogo tu ambalo nililipa kichwa cha somo kinachosema Mungu karibu nawe, Mungu karibu nawe. Clara Anderson alikuwa ni binti ambaye alikutwa katika milima, katika misitu iliyo katika safu za milima iliyopo nje ya mji wa San Francisco, Marekani. Na lengo lake kubwa la kuwa katika misitu hiyo, alikuwa anatamani kujiua. Kwa hiyo alikaa kule ili kusudi afe kwa njaa na kiu katika misitu ile. Lakini watu wakaja wakamkuta katika misitu ile. Na walipokuwa wamehojiana nao kwamba kwa nini uliamua kufanya uamuzi huu, jambo alilolisema ni hili ya kwamba ninafanya kazi mahali fulani kwa mtu fulani, kazi za ndani, lakini hakuna mtu ambaye anaonekana kunijali katika maisha yangu. Kila ninapojaribu kufanya mambo mazuri ambayo ninaamini ya kwamba wakati fulani yanawapendeza watu, lakini hakuna anayeonyesha kujali. Swala hili la kujali limekuwa ni jambo ambalo linaumiza watu wengi sana. Hakuna anayejali katika ulimwengu huu, katika ulimwengu ambao watu wako bize sana na maisha, katika ulimwengu ambao watu wako bize sana na maendeleo. Watu wamekata tamaa katika maisha yao kwa sababu hakuna anayejali. Yaweza kuwa nawe pia unapotafakari maisha yako, ukitazama unaona wakati fulani upo peke yako, hata umekata tamaa ya maisha, hata ujui ni namna gani maisha yako yataenda, hata ujui ni nani ambaye anaweza kuwa karibu nawe. Umekata tamaa wakati fulani, lakini nikutie moyo ya kwamba kuna ujumbe kwa ajili yako kama unapita katika kipindi hicho kigumu cha namna hiyo. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 34 na ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Sikiliza, yupo Mungu ambaye yupo karibu na wewe. Unaweza usinielewe. Inasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho, Bwana anafanya nini? Anawaokoa. Unajua, katika fungu hili ninajaribu kutazama maneno makuu mawili ya kwamba yupo karibu nao waliovunjika moyo, lakini pia waliopondeka roho pia huwaokoa. Kuvunjika moyo, kitu hili kivunjike, maana yake ni kwamba kuna mtikisiko fulani hapo umetokea, kuna sintomfahamu fulani hapo ambayo imetokea kiasi ya kwamba hiki kitu kikatikisika hata kikavunjika. Lakini Mungu anatoa tumaini ya kwamba hata kama kuna jambo ambalo linakutikisa katika maisha yako, yeye yupo karibu nawe. Hata kama ni jambo fulani ambalo unaona kabisa limenitikisa katika maisha yangu, Mungu yupo karibu nawe. Lakini neno linalofuata linasema na waliopondeka roho anawaokoa. Unajua kuvunjika na kupondeka ni vitu viwili tofauti. Kitu ambacho kimevunjika wakati fulani kinaweza kuwa repaired, wakati fulani kinaweza kikatengenezwa na kikaboreshwa. Lakini kilichopondeka wakati fulani kinaweza siwe rahisi sana kukirejesha katika structure yake ya kawaida, kurejesha katika mtazamo, muonekano wake wa kawaida. Lakini Mungu anatoa tumaini ya kwamba hata kama kuna jambo limekupondaponda, unahisi huwezi kusimama tena, Bwana anasema na waliopondeka roho huwaokoa. Je, ni jambo gani ambalo unaona kabisa limekuponda moyo? Ni jambo gani ambalo unaona kabisa limekuvunja moyo na umepondeka roho? Hata kama hakuna mtu ambaye yupo karibu nawe, sikiliza, Mungu yupo karibu nawe. Haina haja ya kuangalia wanadamu, haina haja ya kuumizwa na kuachwa na wanadamu. Yuko Mungu ambaye hawezi kukuacha. Mungu akubariki sana na kukutia tumaini katika jina la Yesu. Amina.